Lakini pia kuelekea kunako mchezo dhidi ya Zesco United, mchezo wa kimataifa ambao pia umechukua hatamu ya kujadiliwa kunako vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia sehemu mbalimbali ikiwemo vijiwe, lakini mitandao ya kijamii kukiwemo na taarifa mbalimbali kuhusu timu ya Zesco United tayari imeshakwisha kutua nchini kwetu Tanzania. Jamhuri Kihwelo Julio aliyekuwa kocha wa zamani wa Simba na Dodoma Football Club amesema kuwa ili Young Africans wamaliza wapinzani wao Zesco United mapema, inapaswa ibadili mfumo wake wa sasa wa kuchezesha washambuliaji wengi. Young Africans Septemba 14 itakuwa kazini uwanja wa Taifa ikimenyana na Zesco United uwanja wa Taifa, ikiwa ni mchezo wao hatua ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika. Akizungumza na vyombo vya habari, Julio amesema kuwa Young Africans ina kazi kubwa ya kufanya mbele ya Zesco United kutokana na mchezo wao wa kuanza kuwa nyumbani kabla ya kwenda kurudiana na wapinzani wao wa ugenini. Mtego wa kwanza ambao upo mikononi mwa Young Africans ni kwamba wanaanzia nyumbani, lakini wakibugi nyumbani wataongeza presha kubwa kunako mchezo ugenini na kuangukia pua. Sasa wanachotakiwa kufanya ni kubadili mfumo ambao wanautumia kwa sasa. Ukiwatazama Young Africans wamekuwa wachezaji wengi wa kigeni ambao wanaunda safu ya ushambuliaji na wote wamekuwa wakipangwa mbele kufanya ushambuliaji, jambo linalowapa ugumu kupata matokeo. Kazi ni ndogo tu, kocha mkuu apunguze idadi ya ushambuliaji mbele ya viungo wake, lakini aweke viungo wengi, hapo kitaeleweka. Hayo amesema Julio Kiwele ambao pia ni mtaalamu wa soka, ni kocha huyu wa zamani wa Simba, lakini Dodoma FC amefanya vizuri na kuna namna ambayo anaweza kaishauri timu yoyote kwa kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata mazoezi ama wanaendelea kupata uzoefu kuelekea kunako mchezo huu ambao unatazamiwa kuwa mkali na kuvutia zaidi. Young Africans wakianzia nyumbani kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, moja kati ya michezo pia ambayo ni ya kuvutia zaidi kwa sababu ya mwalimu. Kwanza tunaanzia hapo ambako Lona Mina pia ni mwalimu ambaye alishawahi kuifundisha Young Africans, anarejea Tanzania kwa mara nyingine tena akiwa na timu yake ya Zesco United akikutana na kocha Mwinyi Zahera. Hakuwahi kucheza na Young Africans tangu kuwa chini ya Papa Mwinyi Zahera Mkongomani ambaye amekuwa na maneno mengi hasa ya shombo, wengine wakimuita Komando Kipans na vingine kama hivyo. Lakini kubwa zaidi kwenye mchezo huu tutatazama makocha wawili ambao tayari mmoja ndo anaifundisha Young Africans, mmoja alishakwisha kuifundisha Young Africans. Je, atatumia udhaifu na uwezo wake ndani ya Young Africans kipindi akifundisha kuweza kuiangamiza Young Africans, ama kipi kitakachotumika kama kigezo cha kuamaliza Young Africans? Kama alivyozungumza Kiwelu kwamba Young Africans wamekuwa na madhaifu ya kuwatumia na makocha amekuwa na madhaifu ya kuwatumia washambuliaji wengi wa kigeni, kitu ambacho kimekuwa kikimnyima matokeo haswa kwenye michezo mbalimbali. Lakini akishauri kwamba endapo akiweka viungo wengi kunako mchezo huo huenda akafanikiwa kushinda, kwani mchezo huu ni wa kwanza na wa ugenini ambao wenyewe Zesco wako ugenini, lakini pia Young Africans wakumbuke wako nyumbani, kitu ambacho pia kitawapa faida kuweza kujiamini zaidi kuelekea kunako mchezo huo. Lakini kubwa zaidi jingine ni kutazama ni kwa namna gani timu zote mbili ambavyo zimeweza kujipanga, lakini kila timu naamini inahitaji matokeo. Zesco United kwa labda amejipanga kuweza kuhakikisha wanaodhibiti Young Africans nyumbani kwao kutokufurukuta, lakini pia Zesco United wakihakikisha kwamba labda wanapata matokeo mbele ya Young Africans. Lakini pia Young Africans wenyewe naamini wamejipanga vizuri kuweza kulitumia dimba lao la nyumbani, hasa ikiwa na faida ya mashabiki ambao wenyewe wanadai kwamba tayari wamefanya hamasa ya kutosha ambayo itasababisha kuweza kujitokeza kwa wingi kunako dimba la Taifa kuiakiniza na kuishakiniza timu hiyo ya Young Africans kuelekea kunako mchezo huo ambao wengi wanaosubiri kuweza kuona Young Africans watafanya lipi, lakini wengi wakisubiri kuweza kuona pia Young Africans je, kama watasonga mbele kunako hatua nyingine inayofuata. Karibu subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele uhakikishe unakuwa sehemu kubwa ya familia ya Dream Online TV, lakini pia acha maoni yako kwa kile unachodhani kwamba kitakuwa na msaada mkubwa zaidi kwenye taarifa hii, lakini pia kuweza kusaidia Young Africans kuelekea kunako michezo hii mbalimbali.